E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. NBC inaendelea na Yanga kesho atashuka dimbani kumenyana na Coastal Union katika dimba la Azam Complex Chamazi pale. Lakini mnyama Simba ambaye alisafiri yupo visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali wa kombe la Muungano, kwa maana ametinga fainali baada ya kuitoa KVZ ya kule Zanzibar. Lakini pia na Azam FC ambaye alishinda mabao 5 dhidi ya KMKM naye yupo fainali. Hivyo mnyama Simba Sports Club anakutana na Azam FC katika mchezo huo wa fainali wa kombe la Muungano 2024. Leo kumekuwa na taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuondoka kwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha ambaye ameshindwa kufikia malengo ambayo aliwekewa na timu hiyo. Ikumbukwe aliwekewa malengo ya kutoa ubingwa wa FA, lakini pia kuivusha Simba Sports Club kwenda hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kutoa kombe la ligi kwa maana ya NBC Premier League. Hivyo kuelekea katika mwisho wa msimu tayari Benchikha ashapoteza makombe mawili, ashapoteza malengo ya kufikisha Simba nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la CRDB Federation Cup ambapo aliondolewa na Mashujaa, lakini pia na ligi kuu ambayo ana mwelekeo huenda nayo akaipoteza. Hivyo Benchikha ataondoka mwishoni mwa msimu kwa taarifa ambazo zimeendea katika mitandao ya kijamii. Lakini Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye amesema wanarunyas kwa sasa tufocus na fainali yetu ya kombe la Muungano, na baada ya hapo tujikite zaidi kwenye kumalizia mechi zetu 9 za ligi kuu ya Tanzania Bara NBC. Taarifa zozote kuhusiana na klabu zitatolewa wakati husika na maamuzi yoyote yatakayofanyika yatakuwa kwa maslahi ya klabu yenye lengo la kurejesha ufalme wetu. Tuwe makini na taarifa za mitandaoni, kwani nyingi zina lengo la kutupa taharuki. Ahmed Ally ameendelea kusisitiza kwamba huenda sio kweli kwamba Benchikha anaondoka kwa taarifa ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii, huku vyombo vingi vya habari vikiripoti kwamba Benchikha anaondoka Simba muda wowote. Hivyo Ahmed Ally yeye anaendelea kusisitiza kwamba taarifa rasmi itatolewa na klabu na itakuwa ni kwa lengo la kujenga zaidi. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Lakini Benchikha hajafikia malengo ambayo aliwekewa na klabu ya Simba. Alipewa mkataba wa miezi 6 ukiwa na lengo ukiwa na vipengele vya yeye kuifikisha Simba nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutoa ubingwa wa FA kwa maana ya CRDB Federation Cup, lakini pia na ligi kuu Tanzania Bara. Hivyo hajatimiza yale malengo yaliyopo kwenye mkataba, na ikumbukwe analipwa fedha nyingi zaidi ya milioni 91 analipwa Benchikha katika mkataba wake. Hivyo hajafikia malengo na klabu ya Simba itachana naye mwishoni mwa msimu huu, licha ya Ahmed Ally kukanusha taarifa hizo na yeye kudai kwamba klabu itatoa taarifa rasmi kwa kila ambacho kinaendelea. Taarifa zenye manufaa zaidi kwa ajili ya kuijenga Simba imara zitatolewa rasmi. Nini maoni yako juu ya ishu nzima ya Benchikha kuondoka, lakini Simba katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa fainali kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar? Je, unaona atatoboa, atamfunga Azam ambaye amekuwa mzuri, amekuwa na maendelezo mzuri ya michezo ya ligi Tanzania Bara NBC, lakini pia akafanya vyema kule. Ili tusalie hapa hapa, nitakusogezea mengi yanayotokea kubwa zaidi. Usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo tutakuwa nikikuwekea.